Baadhi ya wananchi katika Jiji la Dodoma wameishauri serikali kuhakikisha inatoa elimu juu ya haki za binadamu kwa makundi yote ili kusaidia kutokomeza matukio ya ukatili yanayotajwa kutokea katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo ubakaji na matukio ya mauaji. Tuungane na mwanahabari wetu Rabia Menisho kwa taarifa zaidi.
Wamesema pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya haki za binadamu, pia viongozi wa dini wanao wajibu wa kuendelea kuwaelimisha waumini wao juu ya hofu ya Mwenyezi Mungu pamoja na kupitishwa kwa adhabu kali kwa wale wanaobainika kufanya matukio hayo.
Nilikuwa napendekeza kwanza ikitolewa elimu ya haki za binadamu, watu wao wanajua kila binadamu ana haki zake, ana haki ya kuishi, ana haki ya kufurahia maisha, lakini pia elimu ya kidini, kwa sababu matukio yanaonekana ni watu waliokosa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo taasisi za kidini nazo zinahusika katika kujenga maadili ya kidini, watu kuwa na hofu ya Mungu na kuheshimu haki za watu wengine.
Mimi nilikuwa na shauri serikali iweke ukaribu sana na wananchi. Inatokea kwamba mtu anafikia hatua ya kumjeruhi mtoto, pengine haijui sheria ya nchi, hajui hata serikali yake inaendeshaje nchi yake.
Kuhusu ukatili wa kijinsia kwa watoto na walemavu, mimi ningeshauri kwamba adhabu iongezwe pale wanakosema kufungwa labda miaka 30 iwe zaidi.
Maliki Masudi, katibu wa kampeni ya Shujaa wa Maendeleo ya Ustawi wa Jamii Tanzania SUMAUJATA, amezungumza na kituo hiki na kuelezea baadhi ya hatua ambazo SUMAUJATA imezichukua katika kutokomeza matukio ya ukatili.
Tangu tumeanza kuingia kazini, tumeweza kudhibiti matukio kadha wa kadha ya ulawiti na ubakaji kwa vijana, ambapo wiki iliyopita tulikuwa Chang'ombe, katika kata ya Chang'ombe pale Dodoma mjini, ambapo binti wa kazi aliweza kubakwa na kaka wa bosi wake ambaye alimbaka na kumlawiti, na bahati nzuri yule mtu tulimpata tukamkamata, na sasa hivi kesi yake inaendelea kwenye vyombo vya sheria.
Kwa upande wake, katibu wa hamasa kutoka SUMAUJATA Bwana Salum Deuji amesema tayari wameanzisha mikakati ya kukabiliana na matukio ya ukatili kwa makundi mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dodoma.
Lakini mkakati mkubwa ambao tuko nao ni kutoa elimu kwa jamii nzima, na elimu hii itatolewa katika makundi mbalimbali, lakini makundi yote ambayo yanahitaji kupewa elimu hii yatapewa, ikiwemo wanafunzi, ikiwemo watoto, ikiwemo wazazi, ikiwemo wanajamii mbalimbali ambao pia wanahusika kwa namna moja au nyingine, ambao watakaotusaidia sana katika kupinga na kuondoa ukatili kwenye jamii yetu.
Mapema Januari mwaka huu, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima, wakati akizindua dawati la kijinsia na mradi wa Our Rights, Our Lives, Our Future awamu ya tatu unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, alisema serikali itahakikisha kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa kuna mifumo madhubuti ya kutokomeza ukatili wa kijinsia nchini. Rabi Ameni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.